Na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote kwa mara ya kwanza naona ameweza kuposti hapa Airtel 4G, amemposti Diamond Platnumz akiwa ameshikilia simu hiyo na nini, alafu anasema kwamba kasi ya juu, kwamba kasi juu ya kasi, kasi juu ya kasi. Hapa naona anasemaje? Ngoja pita tena matangazo niwasomee kabisa yote. Anasema kwamba kasi juu ya kasi haina kusuasua, imeenea nchi nzima, Super 4G. Unaona. Sasa baada ya Mama Dangote kuposti hivyo ilo tangazo, akaja akaweka tu hashtag Airtel Tanzania, akasema kwamba hashtag amia Airtel Super 4G. Unaona. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba ametudanganya hadi mwezi Ramadhani, mtafika mbinguni mkiwa amechoka sana. Anajiita Zainabu. Huyu hapa anajiita Yogo Platnumz akaja akasema hongera sana, na hayo ndo maendeleo, chapa kazi Diamond Platnumz, we are so proud of you. Sio wengine wanalialia kurudi kwa ex zao. Kibokoyo anajiita kiboko ya okay, kiboko ya Cox akaja akasema du, anasema kwamba mama na mwana akili zao ni moja, eti Nasibu mwanangu, na kuomba mwezi huu uoe mwanangu, huyu uliyempata naomba uoe Nasibu mwanangu, ila Mama Dangote na wewe umekuwa mfanya biashara kama Nasibu. Aisee, mmejua kutuhangaisha, mmejua kutuhangaisha. So huyu hapa ameweza kunukuu yale maneno ya Mama Dangote kwamba mwezi huu mwanangu uoe, huyo uliyempata mwanangu naomba utulie uoe kabisa. So huyu hapa anasema kwamba da, Mama Dangote naona bwana hata wewe umekuwa mfanyabiashara kwa sababu mmejua kutuhangaisha. Kwa sababu kwamba da, eti nimelia sana uoe mwanangu. Mama Dangote anasema kwamba unajua kilio changu. Unajua kilio changu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du, kweli huyu jamaa hawezi kuoa. Jamali Aprili, yule wa Storybook, the Storybook waga anasema kwamba Diamond ni mtu ambaye kiukweli hashauriki kwenye swala zima la kuoa. Yaani ni mgumu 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 tena katika swala zima la kuoa. Sasa jiulize, kama yule jamaa pia aga na cheo pale, Wasafi Media. So anasema kwamba bosi wetu yule jamaa, mkurugenzi wetu yule, kuoa ni shida kwake. Kuoa ni shida sana kwake. Kwa hiyo ni mwamba fulani hivi ambaye bado anataka kula maisha, anataka kula raha kwanza. Juma Lokole ameweza kuweka kale ka eti niache kula bata eti Simba uoe, bado sana. Unaona? Sasa kwamba hongera sana kwa ndoa nyie mbwa. Mwingine akaja akasema kwamba da, umeposti naona mkwe wako, sio? Kwamba amemposti mkwe. Umemposti mkwe wako, sio? Anajiita Sauldi MD. Huyu hapa anajiita Sharifa Outfits amekuja kusema kwamba da, mama shikamo kwa kitu mlichotupiga jana. Sasa anajiita Peti underscore TZ akaja akasema naona mama umemposti mkwe. Sasa kwamba anajiita Anderson Rwakatale anasema kwamba business plan, kwamba hiyo ndo business plan. Umeingia sasa kwamba anajiita Donald Charles akaja akasema kwamba eti na nyie ni Waislamu tena kipindi hiki cha Ramadhani mmetudanganya, makosa makubwa sana. Joyce Mapenzi akaja akasema du, this is WCB, akacheka sana kwamba this is WCB. Umeingia sana anajiita Shami Shabani akaja akasema ya nini mie, ya nini nimecheka, kwamba nimeachia nijikute tena nahangaika na maisha ya watu, watu wenyewe ndo nyinyi, siwezi tena. So hapa anasema kwamba amekoma, ameachia, anasema hawezi tena kujikuta Anahangaika na maisha ya watu. Labda kama hujazoea, kama umeshazoea ndugu yangu, shida kweli kweli. Lazima tu kesho tena utakuja tena unawafuatilia. Japo mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Netflix isiyokuwa na malipo ya mwezi, nakupa Netflix, ukisha install tu inakupeleka moja kwa moja kwenye movie, hakuna kulipia ada ya mwezi. Nakupa kwa 6,000 tu. Njoo WhatsApp kazi kwa asa kwamba kazi kwanza malipo, kwamba kazi kwanza malipo baadaye. Ikigoma usinilipe, simu za Android tu. Okay. Wewe mwingine akasema kwamba Esma ndo kachezea simu mpaka kaandika huyo, angekuwa wewe ungesema mko wako. Kwamba Esma ndo kachezea simu mpaka kaandika huyo, ungekuwa wewe ndo ungesema mko wako. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba nilisema mimi huyu jamaa kuoa hadi afikishe miaka 45 na kuendelea, ila kwa sasa bado sana. Sasa miaka 45 si mzee kabisa huko ndugu yangu. Kasa kwamba nyie wote sasa kwamba kuna watu wamechukia, ndio mkome kufuatilia familia za watu. Mnachukia nini sasa? Mlioitwa. Sasa kwamba mliitwa wani? Mpaka kuchukia mliitwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mnapenda sana makiki yasiyokuwa na maana. Kwa sababu kwamba congratulations Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba huyu mwamba yuko good I say. Kwa sababu kwamba hadi na wewe mama unaishi kwa kiki, umenikosea sana. Umenikosea sana mkuu wangu na mwezi mtukufu huu wote. Kwa sababu kwamba wanafiki nyie tushawazoea. Kwa sababu kwamba hivi jana ndo alikuwa anatambulishwa shemeji yetu. Kwa sababu kwamba bila WCB nyie, Mungu anawaona. Kwa sababu kwamba ndo mshao hapo, pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba Ramadhani hii mtu mzima unadanganya. Kwa sababu kwamba hongera ise, Mungu awatangulie inshallah. Kwa sababu kwamba kilichobaki mtafutie kwa sababu kwamba na mwezi mtukufu huu bado unaongopa mama tena wa Kiislamu. Kwa sababu kwamba wewe mama wewe, kwa sababu kwamba ila wewe mama ni kiboko. Mama Dangote wewe huna dogo aise. Sasa kwamba nishangaa mama amekubali Diamond aoe Raura Mpogoro Kimbuani. Mgasa kwamba moto wa 4G tu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mama mkwe wa Airtel, si ndio? Kwa sababu kwamba ndo hiki ki Airtel Tanzania ambako mlituambia Juma Lokole kuwa ina komwe, atamvisha wigi komwe lisionekane. Kwa sababu kwamba mama Dangote mwanao eti mwanao ametuoa wote tunaotumia Airtel. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.